Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wa Khidma TV popote pale ulipo. Niite mzee wa Khidma, niko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa uliopo ndani ya jiji la Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke. Mtazamaji, kesho ni tarehe 23. Muda huu jioni ninavyoongea, majira ya saa 11 ni tarehe 22. Kesho tarehe 23 ni siku ambayo kuna mashindano ya dunia ya Qur'ani tukufu, mashindano ambayo awali yalikuwa yakifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hivi sasa yametolewa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuletwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo kwa mara ya kwanza kabisa mashindano haya kwa mwaka huu 2025 yatafanyika ndani ya mwezi huu wa pili, ambapo kesho tarehe 23 kuanzia saa 2 asubuhi ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa maelfu ya Waislamu wanatarajiwa kuhudhuria, na sisi tunatoa wito kwa maelfu ya Waislamu kuja kuhudhuria na kushuhudia mashindano hayo. Khidma TV jioni hii tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia ni kwa namna gani maandalizi yanaendelea, pamoja na kameramani wa Khidma TV na jicho lako kwa Khidma TV. Twende wote mpaka ndani tushuhudie yanayoendelea katika maandalizi, katika hali ya kukuambia mtazamaji ya kwamba uwahi mapema. Kumbuka pia kesho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao watafanikiwa kufika mapema kabisa, zipo zawadi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao wahudhuriaji, ikiwemo gari, bajaji, pikipiki, simu, zawadi za umra pamoja na zawadi za haji. Twende tukaangalie ndani maandalizi yapoje kabla ya kesho kuanzia saa 12 asubuhi kushuhudia mashindano hayo ya dunia chini ya tuzo ya Qur'ani tukufu ya kimataifa chini ya Sheikh Othman Kaporo. Twende mtazamaji, karibia kabisa na mlango mkubwa kabisa, ambao mlango huu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kesho ndio mlango ambao utatumiwa kuingia watu maalum kabisa wakiongozwa na mgeni rasmi pamoja na wageni mbalimbali maalumu, ikiwemo imamu wa msikiti mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamu wa Madina ambaye ameshawasili Tanzania kwa ajili ya mashindano haya. Watautumia mlango huu kwa ajili ya kuingilia ndani. Pale awali nilikuambia kwamba kutakuwa kuna zawadi kwa ajili ya wahudhuriaji. Miongoni mwa zawadi ambazo wameahidiwa wale ambao watawahi kufika mapema kabisa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kesho tarehe 23 kuanzia saa 12 asubuhi, gari, bajaji na pikipiki. Hizi zimeandaliwa kwa ajili ya wahudhuriaji tu. Hizi sio kwa ajili ya washiriki, hizi ni kwa ajili ya wahudhuriaji pekee. Gari, pikipiki na bajaji ziko tayari kwa ajili ya wahudhuriaji. Mtazamaji, hebu tazama pikipiki hizi 1, 2, 3, 4, 5. Ziko 5 hizi zimeandaliwa kwa ajili ya wahudhuriaji pekee. Gari hili pia wewe ambaye uko nyumbani linakusubiria wewe kwa ajili ya wahudhuriaji pekee. Kule kuna bajaji mbili, hatujui zitaongezeka ama hazitaongezeka, lakini bajaji hizi ni miongoni mwa zawadi ambazo watazipata wahudhuriaji wa mashindano haya ya dunia chini ya tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu chini ya Sheikh Othman Kaporo, ambapo mwaka huu yamedhaminiwa kwa udhamini mkubwa kabisa na Wizara ya Mambo ya Dini na Ulinganiaji nchini Saudi Arabia. Twende nani tukaone maandalizi yanaendelea kwa namna gani. Vipi? Mashallah, tabarakallah. Mtazamaji, hebu tazama mandhari hii.
Qur'ani ni amani, tulinde amani yetu. Hii ndio kauli mbiu kabisa ambayo inatumiwa na tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu Tanzania, kwa Kiarabu Jaizatu Duwalia lilqur'ani alkarim. Na mimi nipo kidogo, lakini kikubwa zaidi kauli mbiu ya mwaka huu, ambapo mwaka huu ndio kwa mara ya kwanza mashindano haya yanafanyika nje ya mwezi mtukufu Ramadhani, na alikadhalika yanafanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kabisa. Kauli mbiu ni Qur'ani amani, tulinde amani yetu, tukizingatia huu ni mwaka 2025, mwaka ambao taifa litaelekea katika uchaguzi mkuu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama masha Allah, tazama masha Allah, tazama masha Allah, nembo hizo, wadhamini Wizara ya Mambo ya Kiislamu na Dawa kutoka Mamlakatul Arabia Saudia. Hao ndo wadhamini wakishirikiana na waandaji wa tuzo hizi za tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu chini ya Sheikh Othman Kaporo. Kifupi, maandalizi mpaka hapa tulipo kwa upande wa kutoka katika lango la kuingilia na hapa tulipo, maandalizi yako bie bie kabisa, yako kwa 100%. Ukija hapa kuna bango hili, mashindano ya dunia ya Qur'ani tukufu 2025, tunamuona mfalme wa Saudi Arabia na alkadhalika mwana mfalme ama mrithi wa kiti cha ufalme. Hapa ndio sehemu ambayo watu mbalimbali watakaokuwa wanakuja kesho watashuhudia vitu hivi. Kwa maana yake ni kwamba maandalizi ya sehemu hii yako tayari kwa 100%. Hebu twende ndani. Lakini upande huu kabla hatujaingia ndani tunaona picha ya mama yetu mpendwa kabisa, ambapo ndiye mgeni rasmi katika mashindano haya. Yeye ndio mgeni rasmi katika mashindano haya. Lakini imamu wa msikiti wa Madina ambaye amewasili tayari Tanzania atakuwa ni mgeni maalum katika mashindano haya. Mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mashindano ya Qur'ani tukufu, mashindano ya dunia ya Qur'ani tukufu 2025, tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu mwaka wa 31, ambapo mwaka huu ndio kwa mara ya kwanza kabisa yanafanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Picha ya Mama Samia Suluhu Hassan, picha ya mfalme wa Saudi Arabia pamoja na mrithi wa kiti cha ufalme ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sehemu ya kuingilia mpaka hapa maandalizi yako kwa namna hiyo. Hebu twende ndani tukaone maandalizi yakoje. Naam, mtazamaji, bado tunaendelea kutizama maandalizi ya poje kuelekea kesho tarehe 23 kuanzia saa 12 asubuhi, ambapo uwanja huu wa Benjamin Mkapa unatarajiwa kufurika na maelfu ya waumini. Tuko katika sehemu hii, ni miongoni mwa sehemu ambazo zinatumiwa kwa ajili ya kuingilia uwanjani, na hapa tunakuta picha ya imamu wa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya mashindano haya. Twende ndani tukaone zaidi mambo yanaendeleaje. Salamu alaykum Sheikh. Vipi hali Sheikh? Kwema? Maalim, tumekukuta sehemu hii ya lango kuu la kuingilia uwanjani na maandalizi hivi sasa yanaendelea kuelekea kesho tarehe 23, ambapo kuanzia saa 12 asubuhi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano ya dunia kwa mara ya kwanza yanafanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukipenda kupata neno lako pengine, japo tumekushtukiza utatuia radhi, lakini tupate neno lako ili kwa wale watazamaji ambao watatazama hivi sasa wajiandae kwa namna gani kuelekea kesho inshallah. Karibu sana.
Kwanza nashukuru kunipa nafasi hii angalau kama ulivyosema, kwa maana kwamba ni ghafla, lakini niseme si ghafla, kwa maana bado tuko katika lahadhati al-akhira, yale maandalizi ya mwisho katika kulifanikisha hili jambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru hukuma ya Saudi Arabia chini ya Malik Salman na Wali al-Ahd Muhammad bin Salman kwa kuongozwa na Wizara Shu'un Al-Islamia ambayo kwa hakika imefanya kazi kubwa ikishirikiana na Majlis al-A'la BAKWATA pamoja na timu nzima ya Jaizatu Tanzania Duwalia al-Quran al-Karim. Kwa hapa tulipofikia naweza nikasema walillahi alhamdi, chini ya uongozi wa Sheikh wetu Sheikh Othman Ali Kaporo, tumefikia tunaweza tukasema 90% na ziada, kwa maana ndani ya muda mchache huu tutakuwa tumekamilisha mambo mengi. Kikubwa Tunasema kwamba tunawakaribisha watu waje kuona Qur'ani tukufu namna gani inasomwa, namna gani vijana wanashindania Qur'ani tukufu kwa kuisoma, lakini pia na kuona ile hafla nzima na sherehe na faida ya Qur'ani katika jamii nzima, na hasa kauli mbiu ya mwaka huu, kwa maana Qur'ani ni amani endelevu, Qur'ani ni amani ya milele. Kwa hiyo tunawakaribisha, kikubwa zaidi tunawakaribisha, tunaomba watu waje mapema, waje kusikiza Qur'ani, wajumuike, tuwe katika kuhuisha hii siku ambayo itakayokuwa tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie maandalizi mengine yaliyosalia. Asante mtazamaji. Mashallah, ni Sheikh wetu, Sheikh letu ambaye tumepata neno lake. Hivi sasa ndiyo naingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tuone maandalizi yapoje, utaratibu umekaa vipi, sehemu gani kuna nini na sehemu gani kuna nini, tuwe tukashuhudia. Tayari nipo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kama nilivyokuonyesha kule nje sehemu ya kuingilia humu ndani kuelekea kesho tarehe 23, ambapo kama ulikuwa huna habari, wewe unanitizama Mtanzania na Muislamu popote pale ulipo, kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 23 ya mwezi huu wa pili, ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano ya Qur'ani tukufu ya dunia yaliyo chini ya Sheikh Othman Kaporo, tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu, ambapo kwa mwaka huu yamedhaminiwa na Wizara ya Mambo ya Kiislamu na Ulinganiaji ya nchini Saudi Arabia, chini ya Mfalme wa Saudi Arabia. Tayari nimeingia ndani kwa ajili ya kukuonyesha maandalizi yapoje. Uwanja wa Benjamin Mkapa asili yake hivi sasa upo bulbul kweli kweli, umependeza masha Allah. Hebu tazama uwanja ulivyo, na kupendeza huku kwa uwanja kumenogeshwa pia na maandalizi ya mashindano haya ambayo kesho tarehe 22, tarehe 23 kumradhi, tarehe 23 yataenda kufanyika. Ukiangalia juu tayari sehemu ya jukwaa kuu kabisa lipo tayari, lakini alikadhalika mabango mbalimbali, Qur'ani ni amani, Qur'ani yapo tayari, lakini alikadhalika juu naona mambo yanaenda sawia kabisa. Sehemu ambayo watakuwepo wageni rasmi mbalimbali wakiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wageni maalum kutoka nchi ya Saudi Arabia na wageni mbalimbali ambao watastahiki kuketi kule juu, pako tayari kabisa, na usalama unaendelea kutunzwa kwa asilimia kubwa sana. Huku chini maandalizi pia yako jaiz kama Waarabu wanavyosema, yako tayari kabisa kama Waarabu wanavyosema. Angalia jukwaa hili lilivyowekwa na jukwaa lile lilivyowekwa na jukwaa lile kule lilivyowekwa. Kwa asilimia kubwa mpaka hivi sasa maandalizi yapo tayari kabisa, na namuona Sheikh Othman Kaporo yupo kule juu. Tunaweza tukapata neno lake na wito wake wa mwisho kabisa na maandalizi yalipofikia kuelekea kesho tarehe 23, ambapo kuanzia saa 12 asubuhi ndani ya viwanja hivi vya Benjamin Mkapa umma na jamii ya Kiislamu watafurika insha Allahu Taala. Angalia uwanja huu umepambwa na umependezeshwa na mabango haya. Angalia bango hili linasema mashindano ya dunia ya Qur'ani tukufu, Wizara ya Mambo ya Kiislamu na Dawa nchini Saudi Arabia, tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu 2025. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kule mlezi wa mashindano haya ama wa tuzo hizi ni Sheikh Dr.
Sheikh Dr. Abubakar Zubair bin Ali ambaye ni mufti wa Tanzania, na kesho atakuwepo ndani ya uwanja huu sanjari kabisa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini moja katika mabango ambayo pia amependezesha uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni bango hili ambalo lina mfalme wa Saudi Arabia pamoja na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia. Lakini pia katika bango hili anaonekana imamu wa msikiti wa Madina, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye tayari ashawasili nchini Tanzania kwa ajili ya mashindano haya. We Muislam popote pale ulipo, unakosaje kufika katika mashindano haya kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 23 kuanzia saa 2 asubuhi ya mwezi huu wa pili. Tukuonyeshe uwanja wa Benjamin Mkapa ulivyo tulivu kabisa, na alikadhalika picha mbalimbali ambazo zinaonyesha Qur'ani amani, Qur'ani amani. Tazama uwanja wa Benjamin Mkapa tayari upo tayari kwa ajili yako wewe mtazamaji. Mtazamaji, bado naendelea kukuonyesha hali halisi na maandalizi yanavyoendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na sehemu hii ambayo unaishuhudia ni sehemu ambayo viongozi akiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio sehemu hii ambayo watakuwa wanaitumia ama wataitumia kesho katika mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu. Maandalizi ya hapa, kila kitu kiko tayari, wanasubiriwa tu wageni ambao pamoja na mtazamaji wangu wa Khidma TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho unahudhuria katika mashindano haya makubwa kabisa. Kwa hiyo ambaye tayari ushapata mwaliko wa sehemu hii ya VIP ambayo ni watu maalum kabisa ndo watakuja huku, usiwe na wasiwasi, sehemu hii tayari iko tayari na mnasubiriwa nyinyi tu. Na hata uwanja wa Benjamin Mkapa ukiutizama hapa nilipo na mandhari zilivyo, unaonyesha kwamba kila kitu kiko tayari na maandalizi ya mwisho mwisho yanaendelea, lakini kwa 99% kila kitu kiko tayari. Anayesubiriwa hapa ni wewe tu mtazamaji wa Khidma TV na Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla, popote pale mlipo, kuja kuhudhuria katika mashindano haya ya dunia ambayo kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza yanafanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.